Dube Mpumelelo, hongera kwa kufunga goli lako la kwanza leo katika kikosi cha Young Africans.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Dedication ya goli hili inaenda kwa nani?
Hii inaenda kwa Ali na President.
Ally Kamwe na President.
Yeah.
Kwa nini hawa wawili?
Kuna muda pale tumeenda Morogoro, nakumbuka President amecelebrate kama hivyo. Sasa mtoto wa kwake amemwambia hii sio nzuri, nafanya kushangilia hii. Sasa Ali ameniambia ukifunga ufanye hivyo.
Inabidi hebu onyesha wananchi ukifunga unashangilia. Ehe, ukaipokea hii.
Nikaipokea. Sasa nashukuru Mungu nimefunga, nimeifanya tena.
Umeifanya. Hii itakuwa mwendelezo bila shaka kwenye ligi. Kwa wananchi wakiona umefunga, humu tu.
Waende humu.
Humu tu. Sawa. Mchezo ulikuwaje siku ya leo?
Unajua kwa muda mrefu tumekuwa tunacheza competitive game. Kwanza imekuwa ngumu, but I think umeona tumeanza kupambana kidogo kidogo. Naona hivi ni kama combination zinaanza kufika. Sasa naomba Mungu tuendelee hivyo hivyo, tupambane tu, tufurahishe wananchi.
Nimeona umefunga goli katika engo ngumu kabisa, lakini zile engo ngumu ni engo zako, engo za Prince Dube. Nielezee namna gani ulireceive mpira na ukafunga.
Unajua especially kama ukiwa striker, kuna angle nyingine watu wanakuwa maybe defenders wanakuwa wasema hawezi kupiga, unaona. Sasa unafanya kwa chukua kwenye surprise. Na even kama kipa amekuwa ametoka kidogo, but nimemrangalia na nimepiga tu ime.
Ametoka kidogo. Okay. Sawa, unazungumza kuhusu chemistry ya timu inaanza kufit. Kwa namna gani unaona wewe una fit kwenye hiki ambacho unacho na wachezaji wengine kwa ujumla?
Mimi I think ni even kama last time nikiingia, umeona nimecheza na watu wengine, leo nimecheza na watu wengine. I think wote tunaelewana and I think chemistry inaanza kutoka kidogo kidogo tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuna mchezo mwingine dhidi ya Kaizer Chiefs hapo mbele, kisha tukimaliza huo tunarudi nyumbani. Unazungumza vipi? Unatamani kitu gani kitokee siku hiyo? Popo, popo. Popo, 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 popo. Popo vipi? Popo, mbona unaondoka Popo? Umemwona Dube amefunga leo. Wewe umefunga mechi iliyopita?
Yeah, mwanangu. Hii mwanangu, famili moja.
Familia moja. Amefunga leo.
Hii 3 point. Watu yote ya Yanga. Tumepata
Magoli matatu pointi tatu.
3 point 3 goli.
Goli moja. Bwana rafiki yako sana wewe.
Unajua kama kwenye mpira haimani kusema huyu ni striker nini, hii ni timu brother hii. Sasa huyu akiingia akicheza tuna support. Mimi nikiingia nicheza tunasapotiana tu.
Support. Okay. Sawa, tumalize hapa tuzungumze kuhusu kilele cha wiki ya mwananchi. Hii raha tunayoiandaa hapa, bila shaka kuna siku tutaenda kuwaonyesha wananchi kwa macho yao.
Kweli sisi mimi kitu nataka kusema tukiingia pale tutapambana. Unajua wananchi wanatusupport. Unajua hivi kama mimi nikifika hapo kuna watu wamekuwa wanaongea vibaya nini, but wananchi unajua wamenisupport siku ya moja mpaka leo wananisupport. Sasa nataka kusema nikivaa hii jezi nitapambana brother.
Tutapambana kwa ajili yao. Kuna kukata tiketi na kuja uwanjani siku hiyo. Zungumza na mwananchi ambaye bado hajakata tiketi kuja kupata raha siku ya tarehe 4 Agosti.
Sasa nataka kusema tarehe 4 mtu mmoja aje Mkapa pale. Tuenjoy, tuenjoy tu tukapate furaha wote.
Tiketi mapema. Au sio? Kila la kheri. Umu, umu, umu.
Shukrani sana.
Kila la kheri. Naye nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto ana haya kuzungumza kuhusu mchezo wa leo. Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Niambie, kipimo ulikitegemea TS Galaxy ni kipimo cha aina gani kwenye pre-season yetu?
Ni timu nzuri, timu ambayo ina wachezaji wazuri na wachezaji wenye speed, kwa hiyo ni kipimo kizuri kwetu sisi hapa kuelekea katika msimu wa 2023 2024. Kwa hiyo kwa sisi tumeenjoy na tumepata kipimo kilivyokuwa cha hali ya halisi kabisa.
Mliingia kipindi cha pili timu nyingine kabisa. Gamondi aliwaambia nini Master Gamondi hasa kuhakikisha mnapima vizuri uwezo wenu lakini pia mnapata ushindi?
Kwa mwalimu yote kwamba kipindi kama cha maandalizi aangalie kwanza ushindi, anaangalia kwanza timu inacheza vipi katika mfumo wake ambao anaotaka, na sisi tukatuweza kuingia kipindi cha pili hapa akatuelekeza na anataka sisi kucheza, tumecheza kama anavyotaka yeye, ndio maana kupata goli moja na tuweza kulinda ile goli mpaka pili tuweza kupata ushindi.
Unaizungumziaje muunganiko wa kikosi chetu hivi sasa?
Muunganiko ni mzuri, maana wachezaji ni wapya lakini sio wapya katika ligi yetu na pia sio wapya machoni kwetu. Kwa hiyo nikija kuweza kukopi katika mfumo wetu, basi kila kitu itakwenda vizuri kabisa.
Tumebakisha mchezo mmoja hapa Afrika Kusini kisha turudi nyumbani kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Hii raha mnayoiandaa, mnazungumza nini na mashabiki wetu?
Tunawaambia mashabiki kwamba nadhani timu wanaiona na kila mechi zinaonyeshwa na zinaonyeshwa kwa wana timu wanaiona, wachezaji wanaona. Mimi ninachowaambia ni kwamba Waje sana kwa wingi siku ya wananchi. Waje kwa wingi na wataenjoy na watapata burudani kabisa.
Pengine wewe ndio nahodha ambaye umewahi kunyanyua makombe mara nyingi kuliko manahodha wengi hivi karibuni katika historia ya mpira wa Tanzania. Kwa kikosi hiki unaona tukiendelea kunyanyua makwapa?
Hatusema inshallah, lakini kila kitu kwetu sisi ni kujitolea 100% na kuweza kuweka nguvu, jitihada na akili na utimamu wa mwili na kila kitu kinawezekana, naamini ndazidi tena kunyanyua makombe tena.
Mechi imekuwa nzuri sana, nzuri sana, imekuwa na ushindani, imekuwa na uzuri kwenye mbinu kwa sababu makocha wa timu zote mbili wametumia karibia wachezaji wote kwenye vikosi vyao. Kwa hiyo ni jambo zuri, na sisi kama Young Africans jambo zuri zaidi sio kuhusu matokeo, ni kuhusu performance ya timu yetu. Yaani vile unakaa jukwaani alafu unamuona Aziz Andabwile kitasa pale nyuma akiwa anazima kweli kweli, unapata burudani, unaangalia timu yako, unamuona Duke Abuya, unamuona Maxi Mpia Nzengeli, namna ambavyo wanapishana kwenye kupokonya na kupasiana. Unapata raha ukiwa unamwangalia Prince Mpumelelo Dube anavyo receive, anavyo turn, anavyo finish. Yaani unasikia raha kwamba hii Yanga inapoelekea sasa ni kwenda kushiriki klabu bingwa labda ya dunia. Yaani huoni Yanga ikienda kushiriki mashindano mengine labda klabu bingwa ya dunia huko aje Man City jana iweze kutuzuia. Kwa hiyo tunafurahishwa na performance ya wachezaji wetu, tunafurahishwa na chemistry ambayo inaendelea kupatikana kwenye timu yetu. Yanga ndio timu pekee duniani imesajili wachezaji wapya na haina mambo ya kupeana muda. Mambo ya kupeana muda ni ya timu ndogo. Yanga inasajili mchezaji, anakuja anaingia straight kwenye timu, anakiwasha na anatugea matokeo. Tuko tumeridhika na tunaondoka hapa tunakwenda Free State mechi na Kaizer Chiefs tukiwa na tumaini kubwa la kurudi Dar es Salaam tukiwa na kombe la Toyota Cup.
Aziz Andabwile huyu hapa mara baada ya kumaliza mchezo dhidi ya TS Galaxy anaunguruma ndani ya Yanga TV. Hongera kwa kiwango kizuri.
Asante sana, asante sana.
Nieleze mchezo ulikuwa vipi leo? Tumeona first half ikiwa bora kwa upande wako na kwa kikosi chetu kwa ujumla.
Mchezo ulikuwa mzuri kama ulivyoona. Nadhani timu kama timu tumepambana, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu tupambane. Sasa unajua tena pre season. Kwa hiyo tumecheza mchezo wetu huu mzuri. Nadhani tutakuwa bora zaidi baada ya hapo.
Azizi, hii ability ya kucheza namba nyingi uwanjani, wengi walikuzoea Azizi anaweza kucheza kama defensive midfield. Leo tunashuhudia unacheza kama beki, lakini kwa kiwango kikubwa kwelikweli. Inatokana na nini hii?
Na hii nadhani na kuaminiwa na mwalimu pia na maelekezo mwalimu ambayo anakupa kwa kila mchezo unaofuata. Kwa nadhani ndio hicho tu.
Leo katika ardhi ya ugenini umefanya block nyingi pengine kuliko wachezaji wote katika mchezo wa leo. Nini ipo nyuma yako hii?
Ni kujituma tu, kupambana, kufuata maelekezo ya mwalimu. Ya, nadhani ndio hicho.
Wananchi huko mitandaoni kila mtu ana comment Azizi, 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 Azizi. Hii inakupa nguvu kiasi gani na kwamba imani ya wananchi ipo juu yako?
Nadhani uendelee kutuombea, tuendelee kupambana zaidi kwa michezo inayokuja. Ya, nadhani ndio hicho.
Tuna michezo mwingine dhidi ya Kaizer Chiefs hapa. Wewe.
Nadhani utakuwa mchezo mgumu, mchezo mzuri. Naamini kwa upande wetu tutajitahidi tufanye vizuri.
It was a great test, I think, against Young Africans, a great team. There was a great coach in the team, so all in all, fantastic. For us also great to get this kind of match fitness, what we got. Yes, and hopefully we have at Saturday again a beautiful game in front of us against Augsburg to get even more this kind of match fitness that we can, when the league starts, we will be on 100%.
Come again?
When the league starts, our goal is to be on 100%.
Are you satisfied with your team performance?
I think the first half, it was okay. Still there and there some mistakes. Still in there and there where we have to improve, where we have to be play faster. We had a couple of opportunities. It was good. But the second half, we didn't start well. But I think then after we missed the penalty and we changed also the team, I think we got again a lot of under control. We had a couple of opportunities again, but all in all, again, it's a friendly game. It's great that we can mess ourselves with a great team, and it's just beautiful.
Coach, as you have said that it is a friendly match. What did you gain as a coach from Young Africans squad today, both of the first leg and second leg?
I think what I saw, the second half, much better players with a lot of respect for the first half guys.
So then you saw there is a different. But I also played with two teams, and again they also in their preparation. I don't know how much they train. This I don't know, but we train very hard. The players were also tired because we played on Saturday, and now we have to prepare ourselves again to play on Saturday again. But this is what we need. This is what we want, to be fit when the league starts.
Have you impressed me with any player from Yanga?
You have 4 or 5 very top players. So it's the Azizi, I think.
Aziz Ki.
Very good, very good. Then you have the number 8. I'm not sure.
Aucho.
Very good. So you have top guys. You have also a keeper that can play great with the feet. So all in all, but you can see it's just an amazing club, amazing team. And I also watched them when they played the CAF. They were very close to win against Sundowns. We was a little bit unlucky for them. And I just wish them now that they make it better in the CAF. Great team, great coach, also the chairman when I met, really nice, respectful people. Beautiful from our side. I wish them all the best.
Thank you for your time.
Thank you.
Coach, lastly, we have CAF Champions League tournaments. According to the style of play of you, according to the style of play of Africans, where do you see these teams in international tournaments?
At the CAF Champions League, small things decide the games. So a lot of teams are very good. A lot of teams has a lot of quality. When you see, example, Sundowns, how much they spent on players. So they spent again a lot of money to buy players. So it will be again a very interesting Champions League thing. But I think that Young Africans has a chance to come far.
Zungumza hapa mwalimu pia wa TS Galaxy kuhusu kile ambacho kimetokea. Kikubwa ameulizwa kuhusu namna ambavyo ameutazama mchezo huu na kile kilichomridhisha kwenye mchezo huu. Amezungumza akisema umekuwa mchezo wa pre-season, hakuwa na kipindi kizuri cha pili, lakini kipindi cha kwanza anadhani amecheza vizuri na ana furaha na wachezaji wake na anaamini kwamba anao safari nzuri ya kuelekea katika ndoto ya kila shabiki wa TS Galaxy. Lakini pia tukamuuliza namna gani amevutiwa na wachezaji wa Young Africans. Amemtaja hapa Khalid Aucho pamoja na Stephane Aziz Ki ndio wachezaji ambao wamemvutia, lakini wapo pia amezungumza wachezaji wanne, lakini amesema hawa wawili wamemvutia zaidi, lakini pia anaheshimu wachezaji wengine wa kikosi cha Young Africans. Tukamuuliza staili ya kucheza mpira ya kwake yeye na ya kikosi cha Young Africans imemfaidisha nini, imempa nini siku ya leo? Kikubwa amezungumza kuwa amepata kitu kutoka katika mchezo wa leo kwa kuwa timu zote mbili zinaweza kumiliki mchezo, lakini pia ni kipimo kizuri kwa hasa hii pre-season. Lakini kikubwa nikamuuliza pia tuna safari ndefu ya Champions League kwa maana ya michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, anaiona wapi timu yake na anaiona wapi Young Africans hapa? Amesema Champions League inaamuliwa na vitu vidogo vidogo kwa sababu timu zote zina kiwango kizuri, hivyo anaamini kwamba na Young Africans inaweza kufanya vizuri. Ametoa mfano wa Mamelodi Sundowns kwa namna ambavyo wanawekeza kupata wachezaji na kwa namna ambavyo wanawekeza kupata miundombinu mizuri, lakini kuendeleza timu yao. Pia anaamini kwa hii timu ambayo ameiona kwa Young Africans inayo nafasi ya kufanya vizuri. Hiko ndicho ambacho amekizungumza kocha mkuu wa TS Galaxy. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine. Bye bye.